Watatu wameuawa chini ya wiki moja huko Nakuru Magharibi ambapo visa vya utovu wa usalama vimeongezeka na kuzua hofu miongoni mwa wakazi. Maeneo ya Pondamali, Rhonda, Top 10 na Stima Line yakiathirika zaidi. Wahalifu wanawadunga wakazi kwa visu usiku. Kulingana na wakazi hao, wanachama wa kundi la wahalifu la Confirm wanapigana wenyewe kwa wenyewe na kuwalazimu wenyeji wafunge biashara zao mapema. Maafisa wa usalama sasa wanashika doria katika maeneo hayo baada ya wakazi kulalamika.
We've profiled as hotspot in Kwa Rhonda. There is an area called Pondamali, Sewerage, Majembe, Njasho, Grogon, and Posta na Top 10, and the Stima Line. All those areas, like yesterday, we had a lot of complaints in the afternoon, where members of the public were complaining that these groups were harassing them. They were putting stones so that they collect money, and the reason was that they want to bury one of their own. In that period, mob had killed like three members from these different groups. Now yesterday is like they wanted, as they prepare for the burial, they wanted to revenge. Now they were revenging amongst themselves, the Maukis and confirmed, but again they were harassing members of the public and stealing from them. The scenario I have seen over the WhatsApp group is like these groups are operating more or less like Mungiki, because they are getting into boda boda sector, they are in the matatu industry.